Sana kuzipata hapa. Mlishuhudia mtu mpaka dakika za mwisho kabisa refari anawapa penalti. Wamehangaika. Unaona kuna watu mpaka walipata pressure hapa. Dakika 90 zimekwisha. Za nyongeza zimeongezwa, lakini mtu anakuja kupata goli la kupewa la penalti. Lakini sisi tunawashukuru wachezaji wetu. Ndio maana unaona kibegi kinatembea cha Aucho kule. Watu wanatia hela mule brother.
Gusa achia twende kwao, umeiona leo?
Gusa achia twende kwao ipo. Na hapa ndo kwao. Gusa achia sio ya kocha yule. German Machine. Ile sio yake, kwani kaitengeneza yeye? Ile ya Ali Shabani Kamwe. Gusa achia twende kwao inaendelea kufanya kazi hapa. Gusa achia twende kwao itampitia kila atakayesogea hapa, kikombe hichi atakinywa. Tarehe 8, tarehe watakunywa kikombe cha gusa achia twende kwao.
8.
Umeona pila hili? Pila hatari. Yaani ndio hii unamuona Dar es Salaam Young Africans inamtia mtu chuma 6. Kocha hayupo ujue. Kocha sasa, je, angekuwepo kocha hapa simngeshuhudia goli hata 20 hapa.
Hayupo. Kocha sasa tayari.
Alishatambulishwa na alikuwa jukwani, anatoa tu maelekezo.
Mfaransa yule.
Ndio bonge moja la kocha. Niwaambie wana Yanga, tumshukuru Mungu tumepata. Na tunawapongeza viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Na niwaambie wana Yanga, hichi mnachokiona kinaendelea sasa hivi, viongozi wetu wako makini, walikipanga na warudisha nyuma. Wakati anaondoka Miguel Gamondi amepewa wamemuaga saa 6 mchana, lakini saa 11 anatambulishwa kocha German Machine. Jambo la kujivunia. Na hii tunaona kwamba huyu hapa anaagwa alafu anatambulishwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kipo. Viongozi wetu wana usiri. Sasa hivi timu zinatakiwa ziendeshwe kwa usiri. Sio kila kitu unavujisha siri tu. Ndio maana unaona wadukuzi wanapata shida kuitambua Dar es Salaam Young Africans ikoje. Mpaka wapewe taarifa na Miki kutoka huko Uganda. Nani wapi? Ghana huko. Naye anazitoa wapi hatujui. Lakini ukweli ni kwamba siri ipo. Ndio maana viongozi wetu wanakuwa wanafanya kazi kwa weledi.
Msimu mmoja makocha watatu wa ligi kuu soka Tanzania bara wa Young Africans. Unadhani Young Africans ubingwa bado atatetea ubingwa? Maana tu mashabiki wa Simba Sports Club wanakuwa na dosari. Young Africans msimu huu anza siwe bingwa kwa maana kubadilisha badilisha makocha.
Dar es Salaam Young Africans kwangu mimi binafsi naamini msimu huu ni bingwa. Sisi ndio mabingwa watetezi na uwezo wa kutetea ubingwa tunao. Kama unavyoona ubingwa sisi wa kwetu. Nani anauchukua ubingwa huu? Huu ubingwa wa kwetu uwezo wa kuchukua tunao. Kwani tusichukue kwa pointi moja tu? Kampeni iliyopo mgongoni, shusha. Shusha kolo mgongoni. Tupa chini uone kama atachukua ubingwa. Muache mtu ashinde kwa nguvu zake, akapambane kwa nguvu zake. Uwezo wa kuchukua ubingwa sisi tunao. Nani wa kutuzuia?
Simba.
Hawezi. Simba hana uwezo. Simba ili achukue aendelee kuwa anakaa kwenye migongo ya watu hivi hivi. Lakini hivi hivi hawezi kuchukua ubingwa. Kwa tunaamini moja kwa moja. Na niwaambie kitu kimoja. Wale wote wana Yanga ambao watakuwa na hofu kwa kuondoka German Machine, nawaambia aminini kwamba Dar es Salaam Young Africans ni sehemu ya chuo. Chuo ambacho kinawatoa si tu wachezaji mpaka makocha. Wengi mnafahamu kwamba alikuwa Profesa Nabi. Nabi amekuja, ametoka kwao, amefukuzwa, amekuja hapa. Lakini kupitia Dar es Salaam Young Africans sasa hivi anakula wali kuku. Kupitia Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi na mwenzake wamepata timu huko Libya. Umeelewa? Sasa na German Machine kabla tugusa achia ndo kwanza iko theruthi, anakuja kuchukuliwa. Watu wanatia hela mezani. Ameuzwa. Ameuzwa.
No? Ramovic.
German Machine kauzwa.
Kocha anauzwa.
Kauzwa ndio.
Hicho kauza.
Watu wametia hela. Kwani ule sio mkataba? Ule ni mkataba unataka si unauvunja? Kwani aliyekuambia mwenye mkataba mchezaji tu nani? Hata kocha na mkataba.
Jana kulikuwa taarifa kwa umma. Umma ina herufi ngapi Kizinga?
Wale wote wanaokosoa lile neno umma, kwanza tunataka kupitia hapa tuwafundishe. Kwanza neno umma lile ni neno la Kiarabu. Umma ni jamii ya watu wengi. Umma.
So mmekosea?
Sio kwamba tumekosea, lile neno sio la Kiswahili. Umma, hujawahi kusikia wanasema ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hujawahi kusikia? Sasa lile ni neno la Kiarabu umma. Kwa hiyo ni umma wa Watanzania wote, mpate taarifa kwamba German Machine sasa hivi hatutakuwa naye.
Ubaya ubwela.
Ubaya umefanyaje?
Ubwela. Simba kwamba ubaya ubwela.
Watu waambie, lakini sisi gusa achia twende kwao. Gusa achia. Umeiona gusa achia hujaiona?
Umeiona?
Umeiona?
Nimeiona.
Basi gusa achia twende kwao inafanya kazi. Hili ni zao la Ali Baba. Ali Shaban Kamwe ni zao lake. Na ili ujue kwamba Dar es Salaam Young Africans ni sehemu ya chuo, German Machine, moja kati ya watu ambao wamefanya German Machine Kuongezewa thamani ni pamoja na Ali, kwa sababu Ali Shaban Kamwe ana leseni ya ukocha, ni mchambuzi na ana leseni ya ukocha. Kwa hiyo kupitia yeye amemuongezea maarifa kidogo German Machine. Kwani German Machine alikuwa anaijua Gusachia? Alikuwa haijui, kapewa yeye. Kapewa Gusachia na ndio imemfanya mpaka sasa hivi amepata kibarua sehemu za mbali huko. Ya Gusachia tunayo, tunatamba nayo.
Mmempatia fedha Khalid Aucho kama ambavyo ulikuwa umesema. Kama wewe ambaye umeanzisha na wenzako pia walipokea, unazungumziaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona mimi kama kapteni wa mashabiki nimetoa jambo na limekwenda, na nimshukuru Ali. ALLY Kamwe nimshukuru sana kwa sababu niliwaambia wanachama na mashabiki, kwa kuwa sisi ndo tumependa na tumetaka wenyewe, sio viongozi kutuagiza, ni kwa mapenzi yetu wenyewe. Tumetaka sisi na tumeamua kufanya, watu wameitika. Tunatoa tulichojaliwa sisi, tutampatia mchezaji wetu. Kwa nini Aucho? Kwa sababu Aucho anafanya kazi kubwa sana. Umeona namna ambavyo limepatikana lile goli, anamwaga maji Clement anafunga lile goli, kampa nani? Kampa Boka. Boka kamwaga maji kafunga, lakini hajawa na bahati ya kupata man of the match.
Baada ya Aucho pengine nani anayefuata? Kwa mawazo yako.
Baada ya Aucho anayefuata tutatangaziwa na msemaji wetu.
Tusubiri.
Ya tusubiri na tutatoa. Wana Yanga toeni. Hakuna aliyetutuma, ni sisi wenyewe, na tunatoa angalizo. Asijitokeze mtangazaji, mchambuzi, umeelewa? Wala mtu yoyote kutupangia sisi. Ukisema hii pesa tunayotoa haitakiwi, tutakwenda kuitoa nje ya uwanja. Tutakaa nje ya uwanja, Ali Shabani Kamwe atatuletea mchezaji, tutampatia pesa yetu. Ya.
Nikushukuru Kizinga.
Bana, asante sana.
Okay, asante.
Haya.